Stendi ya mabasi ya Mfaranyaki iliyopo mjini Songea ni moja ya miradi ambayo imetekelezwa kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia. Benki ya Dunia ilifadhili halmashauri ya manispaa ya Songea zaidi ya shilingi milioni 576 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa ukarabati wa stendi hii. Halmashauri ya manispaa ya Songea tayari imeanza kunufaika na mradi huu ambapo mapato yake yameongezeka kwa asilimia 300. Stendi ya mabasi ya Mfaranyaki pia inawanufaisha wafanyabiashara wakubwa na wajasiriamali wadogo.
Ajira nyingi zimepatikana. Ukienda pale stendi, vijana wako wengi sana wanafanya biashara zao katika mazingira safi kabisa. Ile stendi inapendezesha na kila mtu akiiona kwa kweli anaiona hii ni manispaa. Kimapato kwa kweli tumeweza kudhibiti hasa stendi zetu hizi. Tangu stendi ijengwe ile, mapato yamepanda kwa zaidi ya 300% kwa sababu magari yote yanaingia pale, na sio kuingia tu, yanapenda kukaa pale kwa sababu ya mazingira na wananchi wanapapenda pale, kwa sababu akifika pale kwanza mandhari yenyewe, maduka yenyewe yamepandishwa hadhi. Wenye maduka yote wameyaboresha kwa maana ya kuyafanyia ukarabati yaonekane hadhi sawa na stendi ilivyo. Kodi mwanzo tulikuwa tunachukua 50,000, 25,000. Sasa hizi ukienda pale kodi ya kibanda kimoja manispaa tunalipwa kuanzia 200,000 mpaka 300,000 kwa sababu biashara ziko nyingi, wananchi wako wengi.
Kwanza nishukuru serikali kwa kufanya jitihada kuweza kupata fedha hizi ambazo kwa kweli zimeleta jitihada kubwa ambayo imefanya matokeo kuwa makubwa. Hata mapato sasa hivi ni makubwa kwa sababu kwanza hapo mwanzo ilikuwa sio rahisi kukutana na watu wengi kama hivi, kwa sababu ilikuwa hizi gari ndogo ndogo ambazo zinapaki hizi daladala zilikuwa zinatawanyika katika mitaa. Kwa hiyo ilikuwa hazikai mahali pamoja. Sasa imesababisha kwamba iwe rahisi hata makusanyo ya mapato na wafanyabiashara sasa wanakuwa wanaenda mahali pamoja kwa ajili ya kufanya biashara zao, hasa wamachinga. Kwa hiyo kwa namna hii hata halmashauri pato lake limeongezeka kwa namna moja au nyingine.
Nashukuru kwa saizi jinsi tulivyokuwepo tofauti na zamani, kwa sababu zamani kulikuwa mashimo mengi, maji, madimbu tunapopakilia sehemu ya matope. Kwa hiyo inatukosti sisi hata na abiria wenyewe wakiingia kwenye gari wanakuwa na tope.
Naishukuru sana serikali kwa kutengeneza, kwa kuikarabati stendi na tukawa tunafanya biashara bila wasiwasi wote na tatizo lolote. Kabla ya kukarabatiwa kwamba na utendaji wa biashara kidogo ulikuwa ni yani kwamba saa hizi na kwamba hata vijana walio wengi, hata mimi mwenyewe kwamba nina vijana wenzangu ambao na kwamba na wao na wamevutiwa kuja kufanya biashara.